Waandishi wa habari na jeshi la polisi ni idara ama ni professional ambazo zinategemeana sana sana. Nimefurahi kumuona mtu wa polisi jamii yupo, manake anahitaji sana media ili jamii iweze kuielewa jeshi la polisi linafanya nini. Na community policing, this is the way to go kama tunataka kupunguza uhalifu hapa nchini. Tumetoka mbali sana ambapo mtu alikuwa akimuona polisi anaingia kichakani, lakini sasa hivi mtu anaweza hata kukaa na polisi meza moja wakala lunch. Hiyo hofu inazidi kupungua kwa sababu watu kadri miaka inavyokwenda wanaelewa kazi ya jeshi la polisi na wanaona wanahitaji jeshi la polisi. Na katika hayo media pia imechangia kwa kiasi kikubwa sana. Tunataka kutengeneza taifa ambalo watu wanaouelewa mkubwa ili waweze kufanya maamuzi sahihi. Pasipo na taarifa watu hawatafanya maamuzi sahihi, hata uhalifu utaongezeka kamanda, kwa sababu watu wanakuwa hawaelewi ama kwamba nikifanyiwa hivi naweza kuripoti mahali fulani. Kwa mfano masuala ya gender, nimesikia mtu wa dawati yuko hapa pia. There are so many areas ambapo tunahitaji media, iwe sisi kama polisi ama kama sehemu ya jamii. Lakini kikubwa kamanda ambacho kimetufariji sisi kama UTPC, kama ambavyo nimesema, is the fact that tunakaa hapa na kuanza kusema jamani, sisi tunawatumikiaje wananchi? Kwa sababu jeshi la polisi tunawatumikia wananchi na sisi waandishi tunawajibika kwa wananchi. Sasa hawa wananchi tunaowatumikia sote kwa pamoja kupitia engo mbalimbali, tunawatumikiaje? Na hawa wananchi wanataka nini? Tukielewa wao wananchi wanataka nini, basi sisi kama taasisi ambazo tunatoka kwenye engo tofauti, lakini wote tunawalenga hawa hawa Watanzania, tutakuwa kila wakati tunakaa na kusema tumewatumikiaje wananchi? Tuangalie tulikotoka 2022, tumewatumikiaje hawa wananchi? Je, hayo ndio yalikuwa matarajio yao? Na huko tunakotaka kwenda, kamanda, midahalo hii haitakuwa ya polisi na waandishi, itakuwa pia na wadau wengine. Mkoa wetu huu waandishi wanaweza kufanya kazi pasi na shaka. Mtu yoyote anayefanya kazi kwa hofu, always kazi yake itakuwa na dosari, itakuwa na mapungufu, ama ataandika kwa kuegemea upande mmoja, na kama anaandika kwa kuegemea upande mmoja, ni dhahiri kwamba jamii haitapata habari ambayo ilipaswa kupata, itafanya maamuzi kwa mwegemeo ule. Tunatamani kuona waandishi wa habari wanakuwa neutral, tunatamani kuona media inajali zaidi na waweka mbele wananchi na kuwa daraja kati ya serikali na wananchi, wananchi na serikali. Na sasa waandishi kama ni daraja, hili daraja linapaswa kuwa imara, na sehemu mojawapo ya kuimarisha hili daraja ni usalama wa hawa waandishi. Na swala la usalama wa waandishi, nikiondoa neno waandishi, hawa waandishi ni raia, kwa usalama wa raia uko mikononi mwenu.
Jamani, toeni elimu, kemeheni, pazeni sauti kuhusiana na mambo yafuatayo. Nazungumza kwa muktadha wa mkoa wa Manyara, ukatili wa kijinsia ambao ni swala mtambuka, hususan ukatili wa kingono. Niwaombe sana, pazeni sauti, elimisheni katika muktadha. Tunazungumzia ulinzi na amani, lakini niwaambieni ukatili wa kijinsia, tuna watu wa dawati, nadhani kwenye mdawati elezea, na watoto, hususan ukatili wa kingono. Tupige kelele, tupaze sauti, tuelimishe jamii. Lakini la pili ni wananchi kujichukulia sheria mikononi. Naona ambao wamekuja kila siku, mauaji, kujeruhi, kuja jamani, nani kakauawa? Hata juzi juzi hapa watu wamekuja, jamani, kuna mtu ameuawa kule, hebu tuelezee, tupe taarifa, amejeruhiwa. Wananchi kujichukulia sheria mikononi, msichukue taarifa, pazeni sauti, elimisheni, haya matendo yaweze kuondokana katika jamii, hizi fikra ziweze kuondokana katika jamii. Lakini msipofanya hivyo, inaweza ikatugeukia na sisi. Mnakuja kuripoti nani kajichukulia sheria mikononi, ameuawa, amejeruhiwa, mnaripoti nzuri, lakini hamtakuwa salama vile vile, kwa sababu watu wanaochukua sheria mikononi wanaweza wakatugeukia na sisi waandishi wa habari, wakachoma na magari yao. Hayo mazingira, kwa sababu watu wameshakuwa na fikra ya kujichukulia sheria mikononi. Kwa hiyo na nyinyi anaweza yakawakuta. Kwa hiyo toeni elimu, kemeeni na toeni elimu. Lakini jambo la tatu ni swala la dawa za kulevya, matumizi Na biashara ya dawa za kulevya. Sawa, tunajua hii ni vita, jeshi la polisi na wadau mbalimbali, lakini na nyinyi wadau muhimu sana katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, matumizi ya dawa za kulevya, hususan kwa vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Lakini kuna watu wengine wanatumia madawa ya kulevya wanapelekea kufa, wanakunywa gongo, pombe haramu bila kunywa, wanakufa, matukio hayo yanaonekana. Kwa hiyo pingeni hiyo biashara ya dawa za kulevya. Hii vita isibaki tu kwenye vyombo vya habari, isibaki kwenye jeshi la polisi, lakini vile vile na waandishi wa habari kwenye nafasi.
Katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku, vipo vitendo vya ukatili pia vinavyowakuta waandishi wa habari, lakini tunaangalia, je, sisi tunaweza kuripoti kwa usahihi matukio ya vitendo vya ukatili wa kijinsia au jamii inatuchukuliaje pale ambapo tunakuwa tunaripoti vile vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kila mwanadamu au kila binadamu ambaye amezaliwa na kuwa binadamu, tunasema kwamba yuko huru dhidi ya vitendo vya ukatili, yupo huru dhidi ya vitendo vyovyote vile vya uhalifu, kwa maana ya kwamba hakuna mtu yeyote anayetakiwa kutendewa vitendo vyovyote vya uhalifu wala mtu yeyote anayetakiwa kutendewa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Nimeona hapa na nimesikia kwamba pengine mwandishi wa habari akiwa anataka kuchukua habari anakutana na changamoto ya kunyimwa kuchukua zile taarifa, lakini ile ni taaluma yake ambayo amequalify, ameisomea, pengine inaweza ikampelekea ukatili wa kisaikolojia kwa sababu anaona kwamba nashindwa kutimiza majukumu yangu ili hali ni kazi ambayo nimeisomea na ni kazi ambayo nimeichagua.